Mzee wa Mashuka, mambo vipi?
Swali nakwaje?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Tumekutana kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine tena.
Kuja kuadabisha watu.
Akina nani?
Unyonge tumeacha. Unyonge tumeacha. Si ndo Yanga.
Mzee Mashuka, ni mchezo ambao ni wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo wa mwisho mlitoa sare ya bao moja mlishinda kwa bao 1-0 hapa hapa Azam Complex. Leo vipi Pamba Jiji wanakwenda kukutana na surprise aina gani?
Ujue Yanga imewapa watu stori nyingi sana. Ujue kumbe nilichokuja kugundua wana Simba wengi wanabeti kupitia Yanga. Kwa sababu kuna mtu kila kibeta na beti mkeka magoli mengi ya Yanga. Sasa akishinda goli moja watu wanalaumu. Wana Simba kulaumu kwao na kulaumu kusema kwamba Yanga si vipi. Wanabeti wanashindwa kula hela. Kwa hiyo Yanga wanaona kama vile wanabetisha, lakini sasa mimi nawaambia kwamba kitu kimoja. Hii Yanga msiige, msitegemee kwamba wewe ndio unataka ule hela kutupitia Yanga. Ila sisi tunasema hivi, ligi ndio tunaanza, kipigo ndio kinaanza, sisi tunaanza na taratibu, tunakuja taratibu, tunakuja kuwapa. Sisi hii dozi sasa nataka niwaambie kabisa, magoli yatakayoingia leo, yatakayoingia leo tutakaoshinda ndio atafungwa tarehe 19.
Leo mnashinda ngapi?
Yaani nimekuambia hivi, baada ya dakika 90 hesabu goli la kwanza mpaka ninaloishia, kama ni la sita kama ni la tano, hesabu mpaka hapo. Alafu tarehe 19 ndo magoli yanayoingia.
Bwana, kwa hiyo leo mna uhakika wa kushinda zaidi ya goli moja.
Yaani sio zaidi ya goli moja. Yaani sasa kwamba sisi tunasema kwamba unyonge tunataka tuuache, kwa sababu tunaona sasa watu wanataka kutuzoea. Watu wanataka kutuona kwamba sisi kama vile ni ndanda. Watu wanataka kutuona kama sisi Mbeya City. Sisi hii ndi Yanga ambao kwamba ndo timu ya kwanza kuanzishwa hapa Tanzania. Hakuna timu nyingine yote zaidi ya Yanga Africa Sports Club.
Kwa hiyo leo mkishinda goli 5, goli 6, goli 7 au 8 ndio mnaenda kumpiga mnyama tarehe.
Yaani nimekwambia kwamba yani naongea leo kwamba goli zitakazoingia leo ndio za tarehe 19. Yaani ukiona tumeshinda 2, ukiona tumeshinda 3, ukiona tumeshinda 4, ukiona tumeshinda 5, ukiona tumeshinda 6, ndio goli za tarehe 19.
Mzee Mashuka, mbona hujiamini hivyo?
Najiamini kutokana na wachezaji nilokuwa nao, kutokana na uongozi nilokuwa nao. Alafu mimi mwanachama, mimi sio shabiki. Ushaelewa? Kwa kama wewe ni mwanachama lazima ujiamini katika kuongea, lazima uwe na kila kitu ambacho kwa unajua unakuwa ufanyeje. Mimi nakwambia goli zitakazoingia leo ndio za tarehe 19. Uamini usiamini, goli za leo ndio za tarehe 19.
Hebu tupangie kikosi chako cha leo.
Kikosi cha leo bwana, kama kawaida ujue kwamba Diarra hawezi kukosa. Ushaelewa? Yao Yao hawezi kukosa. Baka hawezi kukosa. Jobu hawezi kukosa. Boka hawezi kukosa. Aucho hawezi kukosa. Japokuwa kwamba kunaweza kwamba leo anaweza kaanzishwa hata Mkude, ila Aucho ndo nani. Alafu pale katikati Pacome leo anaanza. Ushaelewa? Pacome leo anaanza. Alafu tunakuja huka Maxi, tunakuja Aziz Ki, tunakuja Chama, tunakuja Dube. Ushaelewa? Alafu sasa hapo ndo sasa watajiuliza wao tuwafunge goli ngapi. Sasa hivi tunataka tuje na mpira wa kuwauliza watu tukufunge goli ngapi. Ndio mpira ambao tunataka tuanze kuja nao sisi Yanga Afrika.
Mzee wa Mashuka, mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusare.
Una matokeo matatu sawa, mpira tunajua una matokeo matatu, lakini kwa Yanga hii hapa una tokeo moja tu la kushinda Yanga peke yake.
Uliwasikia Pamba Jiji lakini
Nimekuambia hivi, wengi wanakuja na maneno. Sijui unanielewa? Hata ukiangalia mechi ya Yanga ya Simba na Yanga ya Princess, wengi walikuja na maneno. Lakini kilichotokea pale uwanjani kwamba Yanga inashinda tu. Ambapo ukiangalia tumepiga kikeni na kiumeni. Ushaelewa? Tumepiga kikeni na kiumeni. Alafu sasa mimi nataka nimwambie Ahmed Ally, kuna kitu umenikumbusha. Nataka nimwambie Ahmed Ally, walimfunga Tabora United. Wachezaji walikuwa hawajakamilika. Wengine walikuwa bado vibala vijaja, lakini wamecheza mechi. Tu wakamfunga Fountain Gate. Wachezaji baadhi walikuwa hawana vibali. Sasa wao jana kufungwa wanaanza kulilia vibali jamani. Hivi wanapewa hivi ndio ujue kabisa kwamba timu ndogo lazima iwe na lawama baada ya mpira kuisha. Yaani timu yoyote ndogo lazima iwe na lawama baada ya mpira kuisha. Ndio ujue kwamba tayari Simba ni timu ndogo.
Simba ni timu ndogo tena.
Ni timu ndogo kwa sababu wewe umemfunga. Hebu ndugu mwandishi, wewe mwenyewe shahidi. Tabora wakati wanacheza na Simba alikuwa na wachezaji walikuwa wamekamilika. Sio wamecheza wazawa. Vibali vilikuwa vilikuwepo. Uliona Fountain Gate nani Tabora wanalalamika kwamba sio hatujakosa sio na nini. Fountain Gate
Pia hawakuwa na vibali.
sio walikuwa wana vibali. Sasa kwa nini wao baada ya kufungwa wanaanza kulalamikia vibali? Sasa hapa bado hawajalalamikia vibali. Sasa mimi nawaomba kitu kimoja. Kama tarehe 19 sheria inaruhusu, huyo wanamuita Mpanzu amuanzishe. Kama sheria inaruhusu.
Elie Mpanzu ataanza kucheza kwenye kombe la shirikisho.
Kama inaruhusu sheria tarehe 19 wampange.
Hawawezi.
Ndio sasa, sio umenielewa ndugu mwandishi? Kama sheria inaruhusu, mwambie tarehe 19 Elia Mpanzu ampange, ile wasije hata kusema kwamba Elia Mpanzu hakuwepo. Kwa sababu sisi tukimfunga Simba wanaanza kusema fulani hakuwepo, tukimfunga huyu fulani hakuwepo. Si sasa kama sheria inaruhusu, TFF tunawaomba wawape kibali Mpanzu acheze tarehe 19.
Eh bwana we.
Mimi nakwambia goli zinazoingia leo ndio tarehe 19. Amini, andika haya maneno kwenye notebook. Utakuja kuniambia baada ya game kuisha.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa wananchi.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki, mimi nawaomba wanachama na mashabiki wakate kadi za wanachama, tuendelee kumheshimisha Engineer Hersi Said pamoja na GSM, bosi mkubwa.
Kila la heri mwana.
Amina, amina.